Lakini pia Mheshimiwa Rais alipokuwepo hapa alitoa wito kwa sekta ya umma na sekta binafsi kushirikiana ili tuweze sasa kumkwamua mwananchi kwenye hatua aliyokuwa nayo. Na hili ndio zoezi ambalo tunaloendelea nao sasa hivi. Kwa hivyo tumekuja kwa maana ya kwamba ni moja ni utekelezaji wa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alipokuja hapa aliyatoa kwamba sekta binafsi iangalie namna ambavyo inavyoweza kusaidia wananchi sasa waweze kuendesha maisha yao kama walivyokuwa wanaendesha hapo awali. Kwa hiyo tunakuja kupata maoni kutoka hapa kwenye ngazi ya wilaya ambako ndiko matukio liko kuanzia, lakini pia tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaishirikisha sekta binafsi kwa mapana yake katika ngazi sasa ya kitaifa. Kwa hivyo haya tutakayo tunayapata hapa, maana kwamba tutayapata hapa, lakini pia tunaona vingine pengine yanahitaji kwenda juu zaidi kwa ajili ya kushirikisha sekta binafsi kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliomba iweze kusaidia. Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mwananchi kwa hatua aliyokuwa nayo, aliyokuwa ameifikia, wengi pengine wanaweza kuwa sasa tayari wameyumba kwa namna moja ama nyingine, na kama nilivyosema, wengi wanategemea pengine kuendesha biashara zao kupitia mikopo na kadhalika. Sasa anatokaje pale alipo? Kwa hivyo ni lazima tukae kwa pamoja kama timu tuone namna gani tunaweza tukamtoa mwananchi pale alipo na aweze kusonga mbele. Masuala ya miundombinu sawa, lakini mtu binafsi, uchumi wa mtu binafsi, uchumi wa wilaya, uchumi wa kijiji uweze kwenda kwa pamoja. Kwa hivyo hili tunalolifanya ni moja ya majukumu ya Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ni mwendelezo ya yale ambayo tayari ilishaanza kuratibu kuanzia mwanzo, kutoka katika maafa, lakini zaidi sasa ni katika kusimamia uchumi sasa wa mwananchi aweze kusimama.
Kwa hivyo lengo letu ni kwamba tuwepo na mazungumzo. Tumepata taarifa kwamba mmeshafanya kazi ya awali na kazi yenu kubwa ilikuwa nyinyi kwenda kufanya tathmini ya matatizo ya wakopaji na urejeshaji, na tatizo ni kubwa kiasi gani na mambo gani ya kufanya.